Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na taarifa ambayo imeweza kutufikia ni kwamba SARAH bwana, inavyoonekana na yeye akaweza kuruhusu maisha yaendelee.
Kwa maanake ile kumove on kwamba usionekane wewe ni mnyonge, kwa sababu ukionekana wewe umeachana labda na mpenzi wako afu mpenzi wako akawa na mwanamke mwingine alafu wewe bado uko vile vile, inaonekana wewe ulikuwa mtegemea mwamba, yani bila yeye usinge, yani wewe huwezi kufanya kitu chochote.
Nini ndio kinaitwa kumove on bwana.
Kwa hiyo umeshindwa kumove on.
Kweli. Kweli.
Ni sawa na watu wanavyomwambiaga Diamond kwamba Diamond ikifikia mpaka watu wale ma ex wake wote wakaolewa, afu yeye bado yuko single, itaonekana kwamba jamaa hawezi kumove on wala hawezi kupata mwana, yani wale ndio wanapenda sana. Kwa kama naye akitime akaoa mapema, inaonekana kumbe mwamba fresh tu, wale washagamua kuwapiga chini wote, ndio maana ameamua naye kuoa.
Kweli.
Kwa sasa naye imebidi apige hatua.
Ya, bwana SARAH ameamua apiga hatua na tunafahamu kabisa kwamba SARAH ameachana na Harmonize siku nyingi zilizopita na mpaka Harmonize alikuwa katika mahusiano mengine na SARAH alikuwa kimya.
Okay.
Sasa Harmonize baada ya kuachana na Kajala, SARAH naye ameamua kuonesha mpenzi wake mpya aliye naye kwa sasa.
Okay.
Hii hapa hivi ni moja kati ya kitu kwamba huenda pia SARAH inawezekana amemjibu Harmonize kwa sababu Harmonize hapa juzi aliweza kusema kwamba anataka arudi kwa SARAH au kwa Wolper.
Yeah.
Alafu anaomba ushauri kwa watu kwamba wamchagulie aende wapi sasa yeye.
Yeah. Uchagani au Italy.
Uchagani au Italia. Sasa inavyoonekana ni kwamba Uchagani palikuwa pameshachukuliwa na Rich Mitindo, lakini pia hata Italy kwa SARAH na penyewe panavyoonekana ni kwamba pameshachukuliwa na huyu mwamba.
Yep. Okay.
Pameshachukuliwa na huyu mwamba. Sasa hatufahamu huyu mwamba ni nani, lakini inavyoonekana ni mzungu mwenzie.
Yeah, inaonekana kabisa mwamba kabisa.
Ni mzungu mwenzie, au sio? Mtu kutoka Italy pia.
Yeah, mwana nywele zinaonekana ni kama mwenzie.
Sasa huyu jamaa bwana, baada ya SARAH kuwa ameposti hapa baada ya SARAH kuwa ameposti, wauni wa mambo bwana wakaamua kumfuatilia.
Okay.
Huyu jamaa ni nani?
Kumjua ni nani? Watanzania wako moto.
Acha.
Na Watanzania vitu hata viwahusu, lakini yani kwa watu kwamba kwa sababu hapa sio kupita mikononi mwa Mtanzania mwenzetu. Kwa inabidi tumjue kama ana pesa au ana issue gani.
Sasa huyu jamaa ni nani? Sasa wakawa wamefuatilia, wakakutana na komenti nyingi sana za SARAH kwenye page ya huyu jamaa anajiita Manuel Sante.
Okay.
Hapo ndo wabongo jua ni wachawi.
Ni hatari sana. Wanaingia kazini.
Kwa wamemuona tu hivi sura, wataalamu wa mambo wakasema si huyu hapa mshikaji. By the way anaitwa Manuel Sante. Hapa ameposti picha yake mwenyewe kwenye akaunti yake Instagram, alafu na kuandika kwamba life is going on. SARAH akaja akacomment na kusema my only one, my only one.
My only one. Okay.
Alafu akaweka emoji ya fire na love. Manuel Sante akaja akasema I love you too, alafu akaweka naye fire.
Fire. Love on fire.
Kwa maana yake unaweza ukaona kabisa kwamba hapo mambo ni bulbul.
Kwa maana yake Harmonize sasa hivi azoe tu.
Hana chake.
Kwa maana yake inabidi tu aseme kwamba aendelee tu kucheza tu, apige ma attitude ya kutosha, apige tu mambo mengine na atafute mwanamke mwingine, kwa sababu mzungu ndio hivyo anaonyesha kwamba tayari kuna mtu.
Hana chake. Ako bye.
Alafu tena pia Wolper yetu tunafahamu sana na mtu Rich Mitindo, kwa maana yake Harmonize kilichobaki ni wewe kutafuta mwanamke mwingine.
Bwana, hapa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba sema kimeumana, wanaosoma komenti kama mimi tujuane please. Kwa sababu kwamba ila huyu SARAH jamani, sura chachu kama jamani. Acha bwana, mimi nisiendelee kusoma. Kwa sababu kwamba kimeumana, kwa sababu kwamba Hamomavi atulie, kwa sababu kwamba kimeumana, kwa sababu kwamba nilitaka kushangaa mzungu anazinguliwa na mtu mweusi kama mkaa, lazima tuoneshe thamani yake ni kuwa na ngozi, kwamba thamani yake ni kuwa na ngozi kama yake. Anasema sisi hapo kwamba sasa hapo sijui Nchumali ana gani huko.
Ushazoea. Inabidi azoee.
Inabidi azoe.
Inauma, inabidi uzoee.
Inabidi azoe.
Kwa maana yake hapo lazima azoee kwamba nimeshachukuliwa, mke wangu alikuwa mke wangu, ameshapata mshikaji mwingine, maisha mengine yanaendelea.
Huyu hapa anasema kwamba kuna kiumbe kinadekezwa huko. Akaja akasema kwamba mke kaona we usinitanie hapa ni bila bila. Kwa sababu kwamba hii anasema kwamba mbona namuona kwamba mbona namuona paka na mwanaume hapo.
Sijui ana maana gani. Huyu anasema kwamba oho, my attitude I want to show you, kwamba my attitude I want to show you. Anasema my attitude yuko wapi leo? Yaani watu hawaandiki jina lake, wanaandika my attitude I want to show you my attitude.
I want to show my attitude. Ni wanaandika ngoma mavesi my attitude iko wapi, kwa maana yake anajisikiaje?
Yuko wapi leo?
Watu
Sasa kwamba wana nini lakini sasa Harmonize atasemaje leo? Kwa sasa kwamba afadhali kapata mwenye pua kama yake. Kwa sasa kwamba sema kimeumana. Kwa sasa kwamba oyoyo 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 oyoyo. Kwa sasa kwamba yeah, malipo ni hapa hapa Instagram, good SARAH, kwamba good sana SARAH. Kwa sasa kwamba sasa mbona SARAH ananiangaliaga kwa hasira hivyo, mimi ninakosa gani jamani? Huyu mwingine anasema kwamba safi sana.
kwa maana yake
SARAH siaga hajawahi kucheka.
huyu wacheke ni machache sana.
Yaani mara chache sana ukikuta anacheka hivi.
Kwa maana yake waga ni ganzi ganzi.
Yaani sio ganzi ganzi, aga ni kimya.
Ni mtu fulani tabasamu kwa mbali.
Yaani yeye sio tabasamu, alipo tabasamu pale. Yaani aga ni mkimya tu.
Kwa wanasemaga mtu ambaye acheke anakuwa hana bandama. Ukiondolewa bandama ndio mwisho wa kucheka wewe yani. Hutatabasamu hata siku moja.
Serious.
Bandama ndio sababisha ucheke. Kwa bandama zikiondolewa haucheki. Hautakufa lakini haucheki. Wewe utakuwa na tabasamu yani.
Kwa bandama na lini kiungo ambacho kiko kwa kazi ya kuchekesha tu.
Yaani ukiona mtu anatabasamu jue bandama zake ziko fresh.
Halina kazi lingine bandama.
Labda na kazi nyingine lakini pia nakutabasamu. Sijajua.
Jamaa wewe bana. Unajua mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu najua kazi ya bandama. Sasa unaposema bandama kazi yake ni kuchekesha tu.
Na inasaidia pia kucheka yani.
Sema inasaidia.
Yani wewe manake mtu ukiona acheki bandama zake zimeshafeli. Kwa hiyo huenda sala ya mambo haiko vizuri kwenye bandama.
Huyu hapa kaja akasema kwamba hatutishi wala hatuogopi. Anaturusha roho tu sisi wala haitustui. Kwa sababu kwamba hata hatumuiti, kwamba hata tumuiti kwanza mtu mwenyewe anatisha. Hebu zoom hiyo face ya jamani. Umeingia sasa kwamba hatari sana huyo mzungu kwani ana jamani. Umeingia sasa kwamba kuna shida gani jamani, mbona SARAH tu ni mtu poa. Kwa sasa kwamba mapenzi mapenzi mazuri mazuri. Kwa sasa kwamba si Harmonize alisemaga ana mimba huyo dada, kwani mimba yenyewe ilishagenda wapi na inasemaje?
Ila kweli Harmonize, eh? Unajua Harmonize wa moto. Unajua Harmonize Dodoma alisema anamtukania mke wangu ambaye sasa hivi natarajia kupata mtoto. Kwa hiyo maana ile mimba alitoa au ilikuwaje?
Ile mimba labda ilitoka. Sio unajua tena mambo mengi.
Kwa sababu Harmonize alisema kabisa kwamba wewe pale alinitukania mke wangu ambaye tunatarajia kupata mtoto hivi karibuni. Watu yoyo Harmonize, kumbe jamaa alikuwa anatupiga fix kwa sababu hata hajawahi kuiongelea kwamba mimba alitoa au SARAH kuongelea swala la mimba. Sio wasanii changamoto.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.